Kwa jina naitwa MC Mwakidodi ndani ya mkoa wa Songwe. Nipo ndani ya ukumbi wa Uwanshi Hili Hoteli. Tuko na sherehe ya vijana wetu Elisha Kayange na Angela Kitaja. Hawa ndo wametukusanya hapa kwenye huu ukumbi kuhakikisha tunafanikisha zoezi lao. Lakini pia tuko na wageni waalikwa mbalimbali ambao unawaona kwenye ukumbi. Wageni waalikwa hawa wamekuja kwa ajili ya kuwasapoti. Wamekuja waheshimiwa wabunge, lakini waheshimiwa madiwani, wamekuja wenye viti wa vyama mbalimbali wako hapa ndani, lakini wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wetu wa Songwe wako kwenye huu ukumbi. Tuko takribani watu 1000 kwenye huu ukumbi, tumefurika hivi. Tuko watu 1000 kwa ajili ya kushuhudia tukio la vijana wetu Elisha na Angela katika hili tukio. Na ni kweli ni tukio la kihistoria katika mkoa wetu wa Songwe kwa sababu ni sherehe kubwa, imebeba watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni sherehe ambayo kiukweli familia ya Sali wana kila sababu ya kumshukuru Mungu katika tukio hili.
Kwa jina naitwa Alpha Kayange, ni baba mdogo wa Elisha Sali. Kipekee ninashukuru sana watu wote kuanzia kamati kuu, ndugu na jamaa mlioshiriki kwenye sherehe hii. Tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono sisi kama wazazi na pia kumuunga mkono kijana wetu ambaye leo tunafurahia sherehe yake na kwamba tunaona kwa kweli imefana kwa ajili yenu. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Tumshukuru kijana aliyetuheshimisha. Tunashukuru Elisha kwa hili tendo kuu ambalo limefanyika ndani ya eneo hili. Lakini pia tuwashukuru waliomlea kiroho. Kanisa la Yerusalemu tunawashukuru sana. Mengi kama familia tumeongea na kijana yetu, lakini kama ushahidi pia tuongee hapa. Sheria ambazo zinaenda kufanyika ndani ya familia yako Elisha ni zile ambazo hutaiga kwa mtu, ni zile ambazo ni za kwako wewe mwenyewe. Unapoenda kwenye ndoa hutatakiwa kuiga fulani ameishije kwa sababu ana tabia zake. Lakini katika yote yale utakayofanya ndani ya ndoa yako, ukamtangulize Mungu awe kiongozi wa maisha yako. Na kwa kuwa tunaenda kuipokea familia ya pili na tumeshaipokea, tutaenda kuyajenga kwa kumtanguliza Mungu. Na kwa kuwa mko katika misingi ya kibibilia, Mungu akawatangulie sana. Na kwa kuwa tuko nyuma ya wakati, nishukuru wanakamati wote, lakini nishukuru wale ambao tuliwaalika mtu moja moja. Mmetuheshimisha na kwetu limekuwa kama deni. Na ninyi mlioko hapa kwetu sisi ninyi nyote ni familia. Tunawashukuru sana. Na kwa kuwa ndani sio rahisi sana kupiga magoti, naomba niwashukuru kwa kupiga magoti. Tunawashukuru sana wote mliokuja hapa, tunawashukuru. Na kwa kusema hayo, naomba ni mkabidhi MC. Tunashukuru sana pia kwa kusherehesha. Mungu akubariki sana.
Makofi na